Nazungumzia Mo Salah.
Mambo yanaenda vipi za huko ulipokuwa?
Liverpool wanaumia leo, kesho kesho watolewe
Wazima lakini
Unazungumzia ligi kuu ya England ambayo kwa Ulaya ligi namba moja kwa ubora.
haita sorry, tusikie nini?
Unajua ni England, anazungumzia Spain, anazungumzia Italy. Sasa ligi inamtegemea Mo Salah arudi
Semaji,
Shemeji, niangalie hivyo vinywaji.
kiwango yake. Sio mchapo na kizungumzia anaenda kucheza Msumbiji.
tuweze kupata moja mbili tatu.
Wachezaji wengi ni wa timu kubwa
Shemeji yenu nampenda, acha bwana.
saikolojia, ndio maana unaona Salah badala kutumia ambavyo kutumika na ufanya
Mimi haijawahi kutokea. Kaunti
Bei.
gharama kubwa kwa wapinzani wao, wanajiuliza sababu Salah anakuwa mzuri zaidi
mwe mnawaiwai bana, unajua watu tumetoka mbali, tuna muungalizetu.
Kweli bwana, habari zenu?
inverted wing, yani
Salama.
Salama.
winga ambaye anatokea upande wa kulia, mguu lake lenye nguvu zaidi ni kushoto, awe ana attack analiangalia lango, anafunga ama anatoa zile diagonal pass, pasi mshazari kwa wenzake wa, lakini hakuwa
Poa. Poa. Karibuni. Asante. Sijui niwahudumie nini?
Sema sema unataka nini?
akicheza kwa kiasi kikubwa
Madam, nikuhudumie.
Mimi hapa ndo umefika bwana.
Hii ni miongoni mwa ishara kwamba una mpango, silaha unayo, una bastola, bastola
Wewe mwenzangu. Wewe. Wewe je?
kwa sababu sasa matokeo yake umekuta Msumbiji ambayo washafanya study zile national anasema mwalimu Konza kuna vishikwambi, yana na nini na
Yaani matumizi yangu mimi anayafahamu mke wangu. Kwa hiyo shida yangu muulize huyu, ataitatua.
Naomba Grand Malta Ladies Restaurant moja.
iPad na laptop, mnaangalia Salah anakuta anafanya hivi, anafanya hivi, wanakuja na majibu na wao utakuwa mzuri wewe kwa asilimia 99, hiyo moja tu wao wanaenda kuitumia ndicho alichokifanya Msumbiji, wakapata matokeo.
Karibuni jamani. Asante.
Wamsumbiji pia ina hisia kwamba wao ni underdog, ni wachezaji ambao ni timu ya pili uwanjani, wao namba moja.
Matumizi ya mumeo amesema unayafahamu wewe.
Kuja kushtuka ilibidi wafanye cha ziada sasa kufanya warobo.
Unaweza kunitajia? Niletee savana mume wangu.
Nadhani hili ni eneo ambalo liliwaathiri Misri kwa kiasi kikubwa
Naomba savana moja.
Sasa twende katika mnachokifahamu wengi, lakini ni vizuri katika mashindano haya wachezaji Mohamed Salah na Rita Muyaya
Karibuni jamani. Asante.
Ase, usahau kinywaji nachotumia guys.
LFC Liverpool umeendelea kuchangamka mechi moja katika na goli ambalo amefunga
Mimi nilifikiri hizi siku ngapi ngapi tayari ushasahau ya.
Sasa nitaanzaje kusahau?
urefu la
Uko wapi?
Thomas Salah wanachukua michuano
Njoo tufungulie bana.
mpaka tunaingia katika mchezo wa pili.
Mo Salah ni mchezaji mkubwa kidunia, ukiondoa Afrika, kidunia ni mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye yuko katika fomu ya hali ya juu kabisa.
Haya, nakuja jamani.
Lakini vinywaji vinaiki
Ukimwangalia akicheza Liverpool unaona kabisa mchezaji ambaye yuko kwenye good performance hata katika mashindano ya Afrika. Lakini mimi toka siku ya kwanza nimekuja hapa niligundua wachezaji wakubwa watapata tabu sana kwenye haya mashindano, kwa sababu katika mchezo wa leo cha kwanza utamwangalia Mo Salah, na katika michoro yote ya mwalimu imetengenezwa kwa ajili ya Mo Salah.
Jamani, kwema.
Mo Salah upangaji yake, nafasi gani ambazo nafasi nyepesi ambazo zinatengeneza magoli na nini cha kufanya.
Kwema, habari gani?
Kwa kitu ambacho atakiweza kukifanya kuhakikisha kwamba Mo Salah
Iko tayari.
Mambo.
kama ana nafasi
Hamjambo watoto wazuri.
dakika 3 na sekunde 30 ndani ya dakika 90, kwa sababu ndani ya dakika 90 mchezaji ana nafasi tatu, dakika 3 tu
Mhudumu.
Abe jamani, karibuni.
Njoo tusikize mama mdogo.
Sasa huyu leo wanaweza
Karibuni jamani, habari zenu?
Mambo.
dakika 90 akawa
Poa.
Mtoto mzuri.
anamiliki mpira dakika 1, dakika
Jambo. Karibuni.
Naomba savana.
90. Kwa hiyo zaidi hawezi kuisaidia timu yake kuwa Kwa hiyo ndio shida ya modern football kwa sasa.
Ah, wewe mwenzangu. Sawa.
Watu wanakwenda kwenye principle of defending, wanaangalia nini cha kufanya ili
Nisaidie savana moja.
Tatu hapo.
mchezaji asiwe na madhara, na watu wanaangalia sio kama kina Mo Salah. Kwa hiyo mechi ya kwanza uliona kabisa alipata shida sana katika umiliki wa mpira, na leo nadhani atapata shida zaidi kuliko hata
Karibuni jamani.
Okay.
Well, nilivyozungumza na ukizungumzia Mo Salah Ukista Kiemba tu zinarudi kwangu kila wakati.
Umeenea.
Vipi mambo?
Nadhani Oscar Joshua Kiemba anazungumzia
Poa. Niko fresh. Na mtoto hapo naona nimemuelewa sana yule.
lakini kama daraja
Huko anamulika na mtoto mwenyewe sasa.
Pisi ile pale askari.
Director, na unamulika na mtoto anaonekana.
Jamaa anakaa naye mtoto jamaa.
Lakini twende kwa Mustafa Mohamed, huyu ni mshambuliaji ambaye ana miaka
Shikeni vinywaji sasa.
Maelekezo.
26, mechi moja, goli moja.
Hebu
Ya, miongoni mwa
Nageukia na huko.
jaribu.
washambuliaji viongozi ambao wamekuwa na wakati mzuri na timu ya taifa, lakini pia kwenye mwanzo wa michuano alikuwa kwenye wakati mzuri, nafasi ambazo alizipata zote alizimalizia na kuwa magoli, japo goli moja likataliwa,
Geukia kwa wale wanaoamini.
Nilizania nina mahaba sana.
na pia
Nina mahaba.
Wewe uzilete sasa.
alionyesha kama akitengeneza nafasi nyingi anaweza akawa na madhara zaidi kwenye lango, na kwa hichi amekuwa nguzo kubwa ya kusaidia wale
Wewe.
Na au nikunyweshe shehe?
wengine kuweza kuingia eneo la ushambuliaji, kwa sababu uwezo
Hamna shemu, asante.
Hii shemeji vipi?
pia wa kukaa na mpira, lakini pia uwezo wa kusapoti pindi ambapo kuna nafasi ya kusogeza mpira.
Bali mnyweshe mke wangu. Wewe wivu unawasumbua.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao leo watakuwa kwenye mkakati wa ulinzi wa Ghana. Kwa hiyo ni daraja lake ndio litamwezesha, kwa sababu kila siku kila timu inakuja na mkakati wa kuzuia.
Mungu wangu.
Wewe uko fiti kiasi gani, timu yako inakusaidia kwa kiasi gani.
Wewe counter.
Hili ndio goli ambalo alifunga.
Be.
Hebu njoo mara moja.
Sawa.
Ni kitendo cha haraka haraka na anaonyesha ni mshambuliaji wa aina gani.
Oya.
Be.
Bosi anataka kutoka. Tuletee bili yetu.
Ingekuwa ni mshambuliaji mwingine
Bili yenu.
Oya.
hapo tukio lingehitaji tena sekunde 4
Wasubiri shilingi ngapi?
Mwanangu mimi mtoto hapa kata.
ambazo defender wangerudi na kukava kile ambacho walikikosea, angalia idadi ya walinzi na kitu
Meza ya pili. Meza ya pili.
Kamleta.
ambacho yeye alifanya.
8,000.
Alikuwa hajageuka kuangalia goli, lakini kwa sababu goli liko kichwani kama mshambuliaji anajua ni wapi anaweza kupeleka mpira, na hapa
Sawa.
Wewe huko hakukuruhusu kukaa pale, usimliaji.
nilipo upana kwenda kulia ni kiasi gani. Kwa wakati mwingine mchezo wa mpira wa miguu mshambuliaji goli huwa linakuwa kichwani, kama vile goalkeeper ambalo goli liko kichwani, anajua nikija huku hatua 4 kwa goli langu lina hatua 8.
Oya, kamlete.
Kwa hiyo ili niweze kuokoa mpira nipige hatua 2 niruke, naweza nikaokoa mpira huo. Kwa hiyo wakati mwingine ni mazoea na sema kitu ukikifanya kwa mazoea kinakuwa tabia, na imeshakuwa tabia pale mbele ya
Wow. Cheers basi. Bibi. Maisha ndo haya. Na hii ya mke na mume sawa.
Wapi ambapo wanaweza kumbalia Ramadhan kuhakikisha kwamba haendi, kwa sababu nimeona pia katika mechi ya kwanza ananusa ile
Jamani, samahani, habari zenu?
Poa.
zone ambayo Mo Salah anakuwa anaitenga, na hata goli ile tuliangalia ni kwamba ni mpira ambao Mo Salah alishindwa kuunganisha
Samahani, tunaitwa kidogo na bosi. Tunahitajika na bosi mara moja.
Ese?
na ukawa umeenda kutoka.
Bosi tena hapa.
Lakini tukiangalia Ghana yenyewe kama Ghana, nao sio timu ya kubeza, aina ya wachezaji
Bosi ni mimi hapa. Bosi nani aliyetokea tena wa kumuhitaji mke wangu?
Kuna mtu anamhitaji kwa ajili yangu.
ambao wako ndani na nje ya nchi, na Alexander ni nafasi pembeni na amecheza
Sikia brother. Usije ukasababisha tukaharibia na siku. Tumetoka nyumbani na mambo yetu
Vipi,
takribani miaka
tumekuja.
unaenda kweli?
19, mechi moja na alifunga goli moja
Labda brother nafikiri unifahamu.
Tulia bwana.
licha ya kuwa mshambuliaji,
Haunifahamu.
Naomba ukae.
kwamba kwenye timu ile pia
Hebu nakuomba kitu kimoja.
Naomba ukae pale.
alipambana sana, lakini kuna
Kaa pale
Unasikia?
mpira
Kaa pale.
Unasikia?
ambao alijaribu kupiga kichwa
Naomba ukae.
Kamwambia
Njoo mara moja
ukakosa na ukasababisha.
aliyekutuma.
Lakini Mo Salah yuko
Njoo mara moja unisikilize.
Kamwambia aliyekutuma hivi hatoki mke wangu.
kule mbele na tumwangalie Mustafa leo hii atakuwa na muda huo wa kwenda mbele.
Naomba mara moja mama. Samahani, kaongee tu na bosi mara moja.
Wakati ni wewe
Inategemea na mwenendo wa mechi.
mhudumu naye kabisa.
Nadhani kabla mechi haijaanza, sidhani kama atakuwa na kwa sababu
Unasikia?
Naomba mara moja mama.
tazama hapo kuchukua, lakini muda mwingi
Tena tunachokiona ni kitu
Oh,
atakuwa
kimoja.
samahani, samahani.
anapambana na sababu umeona lazima watakuwa wamemsoma, umemwona Mustafa
Naona umeanzisha ugomvi hapa. Nilipe kwanza pesa yangu.
Pesa yako eti.
Mohamed, ikipatikana nafasi
Shilingi ngapi nayo?
Nadaiwa 60,000 kaka.
ananyanyuka na mabeki takriban watatu kwenye eneo lile lile. Ndani ya sekunde chache mpira unakuja mguso wake wa kwanza, kinachofuata ni nyavu zinatikisika.
Njoo mara moja. Nyanyuka tu mama, siwezi.
Sasa
Njoo ongea na bosi mara moja.
Nilikuwa na hela hapa, mbona sioni?
mchezaji kama yeye ni kwamba katika majukumu yao lazima atakuwa muda mwingi
Usiniwekee mauzauza.
Hamna, nilikuwa nayo kweli.
wanafanya yote ya kuangalia nafasi, lakini kubwa zaidi ile man marking,
Nataka hela.
Njoo tu mama, siwezi.
sababu vinginevyo
Nitakuwa
Usiogope.
wanajua
nimedondosha.
Kaka, naomba hela yangu, usiniambie umedondosha.
na faida tu kwa msimu
Nitakuwa nimedondosha sister.
Sijaja kuuza sura hapa, nataka hela.
wanaopambana nao huwa sifa yao na magoli
Wewe counter.
Nilikuwa na hela sister.
ya kutekeleza kile ambacho walimu walichokifanya kaskazini na ndani, tofauti na hizi timu zetu.
Nataka hela basi, sitaki maelezo kaka, nataka hela sawa? Mimi nikisha zaidi yako nipe hela yangu, unasikia?
Mara nyingi leo kwa
Sister, nilikuwa na hela.
Sikuelewi, nataka hela.
mfano milionea Nigeria
Naomba unisikilize.
Nataka hela.
Naomba unisikilize.
Nataka hela.
nidhamu na nidhamu, leo waliamua wao na nidhamu kucheza kiulinzi, na wao Ghana
Toa hela. Unanifahamu, unanisikia?
Nilikuwa nayo.
Nataka hela.
Kabisa bwana, hebu nishike
muhimu
Karibu, karibuni sana.
Kaeni karibuni
Kesho
Meza mpya.
huku ishaisha hiyo.
Muenjoy. Naomba kiti. Karibu sana.
Sawa.
Naomba kiti kimoja.
Tumemwangalia Alexander, lakini unaweza
Ukitaka kuonesha unaniambia ili niinuke kwanza.
Karibuni jamani.
nani mwingine hapa golikipa Richard Ofori ambaye
Nihudumie nini tena kwa mara ya pili?
Wanawake nao niko na hela tayari yuko.
Nasikiliza.
ya kwanza umri wake miaka 30 na anacheza upande wa pale huyu, bila kumzungumza Shomari Kapombe. You again, yes, me again. Yeah, it's me. Baada ya kuweka.
Wewe mwenzangu.
Alikuwa anampa pressure, anakumbuka kwamba ndio wewe. Lakini ni mmoja kati ya watu kama ambao hawakumbuki ndio pale hapa Shomari Kapombe nao
Wewe counter, fanya haraka chapu. Tunataka tuondoke
Yaani kisa sina hela, mke wako ameenda na shemeji.
yuko
Karibuni. Haya bwana, haya maisha ndivyo yalivyo.
na tuliona kuokoa licha ya ile sare, lakini licha ya kupoteza, lakini aliweza kuokoa magoli ya wazi.
Nadhani leo ndo watakuwa na kazi kubwa, kwa sababu Misri ina watu ambao wako sharp sana kule mbele, na uzuri wake wao pia ndio wana watu bora wawili ambao wako katika nafasi za ulinzi, goalkeeper na central defender.
Karibuni jamani. Asante. Maji. Nisaidie maji mami.
Kwa hiyo utakuja kuona kwamba leo bado itakuwa kubwa sana sehemu ya ushambuliaji wa Misri na sehemu ya ulinzi ya Ghana.
Asante. Karibuni jamani. Unaongeza kinywaji labda? Unaongeza kinywaji?
Kwa hiyo tunategemea kuona kitu kizuri
Asante, asante.
Director utaielekeza kamera.
kitafanyika, na nadhani kwa mchezo uliopita alikuwa na save ngapi, hizo save zitakuwa nyingi kiasi alikuwa na sijui ni leo sita kama timu yake mchezo, lakini kama hatokaa vizuri, basi hizo save nazo zisipatikane,
Tuondoke. Jamani. Sheikh, tuondokeni. Mtoto mzuri. Nilikuwa ninakutamani sana. Tuondokeni.
Kaka samahani, tafadhali hujanilipa pale kabili zangu.
atapatikana magoli.
Endelee hapa Mgemba na ndugu yangu Ramadhan Baruki.
Nadaiwa 72,000.
Tunaweza tukasogea pale, maana na maswali mengi hapa.
Hiyo 72 inatokana na nini?
Sasa nilikuwa najiuliza hivi
Ah, alidai kwamba kuna hela ambayo ameshindwa kulipa huyu atalipa yeye.
shughuli inaweza ikawa pale. Nimeona watu kadhaa wamekosekana, na nitawauliza tena leo hii aliyemchukua yuko wapi na kwa nini aliingiza mchezaji katika
Oh, kwa hiyo tukijumlisha jumla na vinywaji vyenu inakuwa 70,000. Yeah. Saidia hiyo.
Nilipe bili.
muda huo. Twende katika break, turudi tuangalie vikosi vya timu zote mbili, nini kimebadilika leo na nani anaonekana kweli anautaka ushindi.
Yeah.
Hesabu hii hela mzee.
Naona wanaume wenzio wanahesabu hela. Unakuja kuweka baa heshima huna hela.
70. Bili.
Asante. Kwenda huko kama hela usio unachukua watoto wazuri, utawapa nini wewe?
Sia hiyo.
Chukua dada hii hapa hela. Bili. Nenda hadi kwenye jina.
Mama. Yaani hata wewe mke wangu umekubali kuondoka kisa sina hela kweli?
Naona mademu wenye hela wanaondoka na mademu makali eh?
Tafuta hela bwana mdogo. Hapa isha.
Cha ushamba.